It.
Hii hapa Solo katika sehemu ya 8 anazidi kusonga mbele na The King himself kama kawaida. Kumbuka ni kutoka Full Respect Family. Hebu twende sambamba kujua ni yapi atakapoweza kujia, yapi yanaweza kwenda kutokea, kitu gani kinakwenda kujiri kwa Marco. Maana ndio yuko njiani kuweza kuelekea nyumbani na ana taarifa zote kwamba tayari kuna polisi ameshaweza kujua siri yake. Sasa jamaa anataka pesa kwa Bruno ndipo aweze kutaja jina, na pesa anayotaka ni kubwa.
Io lo so che...
Nishakujua mtoto akaba ni nani.
Che cazzo viene a fare qui? A prendere in giro le persone?
Unakuja kuweza kuchezea watu eh? Unataka kuweza kumua Kron, ndugu yangu, weka silaha chini kwanza.
Va per me.
Geuka, geuka. Sasa kwa mpole.
Ma che mi può ammazzare?
Unajua ukiweza kujua nini kitakachoweza kutokea? Sitaki kuweza kujua.
Ascoltami una cosa.
Nimeshajisalimisha.
Consegnare.
Jisalimishe na wewe. Mimi nijisalimishe na kupeleka kwa Bruno Corona. Kwa mpole, jina lako ni nani? Akamwai. Mparangano kwa mzito. Kuzuia bastola hii. He he. Si. Pigwa ndo chali. Sasa nakuua wewe. Ah wewe. Barabara ilifika. Hakufanya ajiza, ilibidi kumchapa risasi. Siri si ikaweza kuvuja, kwanza amsaidie jamaa yake. Lakini aliouawa ni polisi na alomuua ni polisi. Hey, kila kitu kiko poa. Sawa? Kila kitu kiko poa, kwa hiyo toa pressure. Nisaidie mimi. Hii inabidi kuweza kubaki kwa siri. Maana kama ikifichuka na kama wao ndio watakuwa wameweza kuhusika na tukio, ina maana kwamba lazima siri itavuja, kwamba lazima waongee ukweli tu kwamba mimi ni polisi undercover, niko kwa ajili fulani. Wakaichukua ile maiti, ikabidi kuweza kuipeleka katikati ya bahari. Hakuna kingine. Na amefika wakati mzuri Barbara, kwa sababu kama Roma angeliweza kutoa siri ile kwa Bruno ingekuwa ni kasheshe. Sasa ni bora wampoteze. Kamba ikafungiwa yani tofali ikabidi kuweza kufungiwa kudu, afu yakapigwa kudu kiunoni ili mwili wakiuzamisha usije ukaweza kupanda juu kabisa, ubaki uko huko chini.
Se lo trovano penseranno a un regolamento dei conti. Spero solo che non abbia detto un cazzo a Bruno Corona.
Ni jambo la kushukuru kwa sababu hajazungumza chochote kwa Bruno.
Dobbiamo capire come cazzo farà anche qualcun altro.
Ye alichokuwa kiweza kutaka inaonekana kwamba ni pesa. Je, nini tulichoweza kufanya tumekosea? Barbara anauliza.
Meglio.
Makosa ni baada ya kuweza kupiga simu.
Partire
Walikwenda shule kwa sababu ya kuhitaji kuweza kumuua mtoto. Kwa hiyo nilipiga simu. Hapo ndipo makosa yalipoweza kuanzia.
È quasi giorno.
Tuondoke kwa sababu tushaweza kuchelewa.
Casa.
Nitakupeleka nyumbani. Hii hapa wanaita Solo The Mafia Undercover. Hiyo ni sehemu ya 8. Bruno akiwa zake bandarini, Santo alimfuata.
Sto sbirro di merda c'ha.
Simu ya polisi imefungwa.
Se ha qualcuno da venderci.
Atafika kwa sababu tumeingia makubaliano. Ndivyo anavyoweza kuamini.
Che cazzo è?
Marco naye hapatikani.
Marco risponde. Ce ne andiamo.
Nenda wasiliana babako, mwambie amfuate Marco nyumbani. Mwambie anamhitaji. Yaani babake na Santo. Aende kwa Marco amwambie Bruno kwamba anamuita.
Mwamba naye ndio huyo anarejea. Babake na Santo ndio huyo hapa akawa anamsubiria. Kuna boti ni asubuhi.
Ma che fine hai fatto?
Bruno alikuwa anakutafuta usiku kucha.
Cercando.
Ulikuwa wapi?
Telefono, lo devi
Na simu yako haipatikani.
In acqua come...
Sasa nakwenda kuvua samaki, nitaendaje na simu?
Non hai preso niente.
Amica va sempre bene.
Umepata chochote? Anaambia ndio hivyo, sijapata kitu leo. Na hapo umefanyaje? Ah, takuwa nimeweza kujigonga huko bwana.
Che voleva Bruno?
Te lo dice lui.
Bruno anataka nini? Atatuambia sisi tukifika.
C'è una dolce arrivo.
Okay, basi acha nioge faster tuondoke. Wakati mwingine pia washe simu yako bwana. Akaelekea zake ndani mzee kusanuka chochote. Kwamba kuna purukushani ilikuwa ikiweza kuendelea hapo. Kichwa kinamuuma. Haelewi atafanya nini? Kucheki chini matone ya damu. Lazima kufuta kila kitu. Sio kuacha ushahidi. Kaja na bike yake moja kwa moja mpaka home. Kumsikiliza Bruno alichoweza kumuitia nini Agata iko zake nje ni asubuhi.
Che ci fai già qui?
Kwa nini uko hapa? Kaka yako kaniita.
Che hai fatto?
Na nini kimetokea? Kuhusiana nini? Si hapo.
No, ho preso una botta.
Ah, nimepigiza tu kichwa changu kidogo.
Fa piacere vedervi a casa, tanto.
Bora hata nimekuona, naomba ukae.
Ci siamo tutti. Bruno,
Sikiliza Bruno.
Come sapete tutti, ho incaricato Romito di
Inasemekana kwamba Roma aliweza kumpata huyu mwanaharamu. Aliweza kupiga simu kwamba sisi tuko shuleni.
Mi disse che aveva
Tumeingia naye appointment. Lakini mpaka sasa hivi simu yake haipatikani na hajaweza kujitokeza. Katoweka kabisa.
E non ti disse un nome.
Un nome non me lo disse.
Hajaweza kutaja jina, anasema kwamba anataka pesa kwanza.
se è vero che uno dei nostri fa il gioco,
Kama kuna mtoto anaweza kushirikiana na Gargano, basi inabidi uweze kumpatia anachoweza kukihitaji.
Su questo si
Akaambia hilo nimeweza kubaliana nalo, yani nimekubaliana naye kwamba nitampa pesa, kwangu sio tatizo.
Cosa avete controllato?
Lengo langu ni kuweza kumpata mtu huyo. Na nyumbani kwake majirani wanasema aliweza kuondoka toka saa 2.
di casa.
Sasa nenda nyumbani kwake ukaangalie kama kuna chochote utaweza kukipata Santo, alafu rudi.
Penso.
Na ni kwa muda gani? Ili jambo litaweza kuchukua muda gani kuweza kumpata? Masaa 2, nusu siku au zaidi ya hapo.
E poi si è tirato.
Huenda anahitaji kuweza kuuza information kwa mtu mwingine hatimaye kuweza kuondoka. Anasema Roma ana tamaa lakini sio mjinga.
Sì. Ho capito. Arrivo.
Bruno alipata simu. Wamechoma kontena 4, ni Gargano hao. Kontena za bandari zimechomwa. Wewe fuatilia kila kitu kuhusiana na Roma.
A costo di
Nenda nyumbani kwake, utakachoweza kukipata utanijulisha. Alimtaka Bruno aweze kuongoza naye kuweza kuelekea kwenye bandari.
Tardi.
Nuzzo ni mwanaharamu kabisa.
Quando è morto il padre è diventato un cane.
Baada ya babake kuweza kufa, amekuwa mbwa kichaa.
Di queste nuove generazioni.
Kizazi kipya cha sasa hakina heshima kabisa. Wewe usimfananishe mwanangu na Nuzzo Gargano.
Permettere
Wana utofauti mkubwa kabisa.
Cazze diverse. Lasciami su.
Tena ondoka na uniache mwenyewe, maana unanikera hapa. Wakawai fasta kwenye bandari, kontena 4 zinawaka moto. Zimamoto na nyendo wanafika kujaribu kupambana na moto. Wanaamini kabisa kwamba ni Garganos wameamua kuwapa hasara.
A cosa è successo?
Ehe, anasema signal tuliweza kuipata lisali moja liliweza kupita. Lisali moja.
Sono arrivati ieri sera.
Kontena zimetokea hapa, inaambiwa Singapore.
Stoccaggio.
Na hazijalipiwa chochote.
Germania. Danni al momento incalcolabili. Va bene.
Kwa hiyo hakuna cha kuweza kusaidia kwa sasa. Moto umekuwa mkubwa, huwezi kuokoa chochote. Polisi walifika. Wacha tuzungumze na firefighter, hatimaye tajiunga na wewe.
Incendio ignoto.
Hii ni sababu isiweza kujulikana.
Ne so quanto vuoi.
Ndio nimefika sasa hivi.
Infiammabile.
Vipi, kuna flammable material? Anaambia hapana.
Scarpe, pantalone.
Ni chupi, nguo, underwear pamoja na toi.
Non lo sa. E lei che idea si è fatto, Corona?
Wazo lako ni nini? Sikuelewi.
Uno che vuole vendicarsi di qualcosa.
Unajua kila mmoja anahitaji kuweza kulipa kisasi, na katika kisasi mauaji yanatokea.
Ammazzati.
Sawa?
Che ci sta
Sio kwamba nakulaumu. Baba yako mwenyewe amekoswa na kifo. Leo kapona, kesho nini kinatokea?
Parlando.
Lo sa lei e lo so anch'io, questi non si fermano qui.
Nyote hamtaweza kuacha hili. Vita hivi mlivyoweza kuvianzisha ni hatari kwenu.
A mio padre non lo dovete manco nominare. Ha fatto più cose lui per questa terra che tu.
Huenda leo wewe umepona, kesho babako akatoweka. Na hata kama leo anaishi, kesho huenda asiwepo. Alichomwambia ni kitu kimoja. Usinilaumu mimi kuhusiana na tukio liloweza kutokea, maana polisi alimwambia hata kuhusiana na tukio la watu wawili walioweza kufa katika baa ya Gargano, wanamtuhumu Bruno, lakini ushahidi hawana. Bruno alimwambia polisi afanye upelelezi anavyojua, lakini yeye hahusiki na chochote. Akaamua kusepa.
Guarda, è cominciata una guerra qui, questo è soltanto l'inizio.
Huu ni mwanzo wa vita kati ya hizi familia mbili.
Cercate qualche...
Tafuta huko unawezekana kuweza kupata mshahidi yeyote tukaweza kupata kitu. Huna vipi, hatuwezi kumsubiria Roma? Roma sijamsikia tokea jana.
Iniziate, iniziate.
Fanya haraka na mfanye kazi yenu. Yaani Roma ndio ile rafiki yake polisi mwenzake ambaye tayari biashara yake imeisha. Baada ya kutoka hapo, kuna mali alikuja. Anaanza upelelezi wake taratibu. Labda anawezekana kuweza kujua kitu. Kwa rekodi Roma alipotoka alionekana wapi, mambo yote.
Allora, novità su Romito?
Santo hapa naye anafuatilia kwa karibu.
Sto cercando di capire, dammi l'indirizzo di...
Sasa amekuja nyumbani kwanza kwa Roma, akawa ameweza kumkosa. Santo naye alikuja hapa kwa sababu ya kuhitaji kupeleleza Roma, labda kuna chochote ambacho anacho kitakachoweza kuwasaidia. Ni polisi, kuna address akawa ameweza kutumiwa. Barbara naye anakuja huko kwa sababu ya kuweza kudelete kila kitu, ushahidi kuweza kufuta Marco asije akaweza kuonekana katika video kamera. Nardello inaonekana ni mtaalamu juu ya mambo kama haya. Juu ya mambo ya simu Nardello yuko vizuri, lakini Manueli yuko vizuri katika masuala ya yani mitandao. Sasa binti kabla hajaingia ndani, huyu polisi alimuona. Ni polisi anaweza kutokea ndani ya headquarters ya Tauro. Alimpigia simu Emanueli. Kafika kwenye eneo la tukio ambapo jamaa alipiga simu. Na kama tugundua kwamba kuna video kamera itakuwa ni shida. Lazima aweze kudelete mapema, kufuta ushahidi wote. Kweli hapa alikutana na simu, akatokea upande wa pili. Polisi ni polisi tu, kwenye uchunguzi wake haachi kitu, anaenda taratibu. Binti anaongea na Emanueli huko akiwa anazuga zuga.
Muoviti, muoviti.
Anaenda anaambia ndio hivyo na nashughulikia hili swala. Kwa hiyo sio rahisi. Emanueli anapambana kufuta picha zote.
Di gioia.
Samani, mimi ni polisi, nimekuja hapa nahitaji rekodi ya hii kamera.
Pure voi.
Na wewe tena kwa nini?
È proprio ieri.
Jana mfanyakazi mwenzenu pia alikuja na akafanya hilo hilo jambo. Unaweza ukanionyesha ni nini alichoweza ukiangalia?
Ma dove stavo?
Okay, ngoja nikuonyeshe mwenzako alichokuja kukiona. Emmanuel kamaliza kwa kafuta kila kitu. Jamaa anawasha huku, hakuna video hata moja.
Allora?
Vipi? Sijajua, lakini zilikuwepo hapo muda si mrefu video zote. Hamisi. Bwana kaisi huenda kuna kitu. Mambo yakaenda namna hiyo.
Che cazzo sta succedendo?
Ne parliamo dopo.
Vipi mambo yanakwendaje huko? Emmanuel nitakwambia baadaye nikija. Barbara kazama kwenye gari akaamua kusepa. Nadhani tukutane wiki ijayo, tutaweza kujua mengi sana ndani ya Solo kwamba Marco huu msala ataupita.
.it.